With the beautiful, and she is right here. Hey baby. Mwah, mzima za kwako. Unajua wewe ni kadogo kangu, inabidi uniamkie.
Kwa kifo cha marehemu Kanumba aliuawa.
Aliuawa. Nani alimuua mama? No, nataka leo ufunguke kwa sababu
Aliyemuua mwanangu anaeleweka ni Elizabeth Michael.
Ndio.
Ndiye alimuua mwanangu, lakini nashukuru.
WEMA SEPETU amefanya kitu ambacho kila mtu kimemkwaza na kimemuumiza baada ya kufanya interview na mama yake marehemu KANUMBA. Hii ni Lau Media, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bila shaka uko poa. Ni headline za mwanadada WEMA SEPETU akiwa anafanya interview na mama yake marehemu KANUMBA. Interview hiyo ambayo inakumbusha mambo yaliyokwisha pita, na mambo hayo aliyokuwa anamuuliza yanaonyesha wazi kabisa ni ya kumuumiza mwanadada Elizabeth Michael maarufu kama LULU. Mambo hayo yamemuumiza sana LULU, na watu wanakuja na comments mbalimbali kuingia katika peji ya LULU moja kwa moja na kumuuliza mambo ambayo WEMA alikuwa anamuuliza aliyekuwa na mama yake KANUMBA. Na LULU ameonyesha kujibu komenti hizo kwa uchungu. Bila shaka kila mtu ameumizwa na mambo hayo ambayo WEMA ameyauliza kwa mama yake na marehemu KANUMBA. Kila mtu ameumizwa na jambo hilo, na WEMA inaonyesha hajafanya vyema kwa hilo alilolifanya. Mwanadada Diva ameandika na kusema kuwa WEMA SEPETU kwa kamuumiza sana LULU kwa kumuuliza mama yake KANUMBA maswali ambayo yanamgusa LULU Elizabeth Michael kuhusu kifo cha KANUMBA. Diva amemshauri WEMA SEPETU amuombe msamaha LULU. Diva ambaye ni mtangazaji maarufu ameandika haya: Dunia ilishuhudia binti mdogo ambaye ni mdogo wetu, tumeona akikua katika macho yetu, akiingia katika matatizo ambayo sijui maumivu yake yakoje, maana hayaelezeki. Wote tulikuwa kwenye mshtuko. Amepitia mengi sana katika maisha. Ameendelea kusema, kwa ukweli na uwazi, mi sitaki unafiki. WEMA, interview yako bring so much pain with what LULU amepitia. Sijui ulikuwa unawaza nini wakati unauliza yale maswali. Hukumfikiria mwenzio au ilikuwaje? Sielewi. Hukumuonea hata huruma au hukumbuki dhahama alizopata kweli? Imagine someone doing that to you. WEMA wetu jamani, ungejisikiaje? Diva amemuuliza hayo WEMA SEPETU. Ameendelea kusema, amefungwa, ametumikia kifungo, ametoka kwa msamaha. Kweli WEMA, you did that? Diva ameendelea kumuuliza hayo WEMA ambaye amefanya kitu sio kizuri na kimewakwaza watu wengi. Ameendelea kusema, why on earth, yani umefanya hizo maswali? Naelewa kazi ya kuhoji, but ulichokifanya sio kizuri. Diva ameandika hayo kwa uchungu na kumtaka WEMA SEPETU amuombe msamaha LULU kwa sababu amefanya kitu ambacho kimemkumbusha LULU mambo yaliyopita, na mambo hayo yanamgusa LULU moja kwa moja. Kwa hiyo WEMA sijui alikuwa anafanya hivi, labda ana beef na LULU ama alikuwa anawaza nini katika kufanya interview kama hiyo. Lakini watu wengi wamekuja tena na comment na kumwambia WEMA SEPETU. Mwingine huyu amesema kuwa jamani, jamani, WEMA SEPETU ana roho mbaya na alichokifanya sio kizuri kabisa. Kwenye kipindi chake cha uongo na ukweli kumuuliza mama KANUMBA nani kamuua KANUMBA wakati anajua kabisa anatajwa LULU. Da, mimi sio shabiki wa LULU, lakini nimechukizwa na kitendo hicho ambacho WEMA amekifanya. Na watu wengi sana wamekuja na comment baada ya hicho, lakini LULU katika comment ambazo watu walizokuwa wakimwambia ambazo wameamua kuzijibu ni pamoja na mtu mmoja amekomenti akamwambia, we unasikia mama mkwe hajakusamehe? Lakini LULU yeye akajibu na kusema, mama mkwe niko naye mmoja tu na tuko good kinoma, mahari imewahi kuletwa kwenye nii ya Bwana Francis tu. Na mwisho akaweka ki emoji cha kushukuru. Na komenti hazikuishia hapo ambazo zilimtaka LULU ajibu. Nyingine ambayo ilikuwa inamuuma mpaka akaamua kuelezea katika komenti hizo hizo, LULU alieleza kuwa hivi, akasema, Hakuna mtu aliyeona siku ya tukio. Nilipitia ukatili wa kijinsia wa ajabu. Mwili mzima ulikuwa na alama za kuchanwa na mapanga. Walioniona polisi wanajua hilo. Sijui wanatakaga watu waongee hata tulivyoamua kuviacha vipite. Tena kama wewe ni mwanamke, hutakiwi kunyoosha kidole hata siku moja. Nimekaa gerezani na 80% ya kesi pale ni kesi kama hii iliyotokea kwangu. Wengine zimetokea na waume zao wa ndoa kabisa. Wanakaa gerezani, wanaacha watoto wanateseka kwa mitazamo negative kama hii. Na LULU akajibu komenti nyingine na kusema hakuja kuwa na humble na kuwa slave. Don't mix the two. Mimi siye nilianzisha hii issue. Ishamalizwa tena kisheria. Hapo unaweza kuelewa nani sio humble. LULU aliandika hivyo, lakini watu wamekuja na comment hizo moja kwa moja zikimtaka Wema hamtaki radhi LULU kwa kile alichokifanya. Mwingine ameandika hivi. Wengine wameandika mambo mengi mengi ambayo yanamtaka Wema hamuombe msamaha LULU, na kweli amemkosea, maana kitu alichokifanya Wema kila mtu kimemuumiza, kwamba mambo hayo yalikwisha pita, kwa nini ameyauliza tena? Na wengine wakasema kuwa LULU tayari amekwisha mbloku WEMASEPETU, sijui ni kweli, na lazima ambloku kwa sababu kitu alichokifanya Wema kinampa hasira sana. Watu wakaandika hivi, du kuwa sio rahisi kama kuua sio rahisi kama wanavyoongea jamani. Wako serious na wanataniana, yani wanasimuliana kama alikuwepo. Tunaona mama KANUMBA alivyokuwa akiongea hapo, anasimulia vyote vilivyokuwepo. Sijui sasa kama yeye aliyapataje hayo, kwa sababu eneo la tukio inasemekana alikuwepo tu ni wao wawili. Mwingine akakomenti kuwa du, mtu na mkwewe wanamdiskasi mke mdogo hapo, kuna aliyeua mjukuu na aliyeua mtoto wake. Mwingine akakomenti kuwa ila hamna watu hawapendani kama masuperstar, wanachekeana kinafiki sana. Huyu Wema anajua kabisa, ila ili swali ni kovu kwa maisha ya LULU na hukumu imeshatoka. LULU ametumikia hiyo na yameisha. Analiongelea leo kimisingi hipi? Yani anajiulizisha kabisa maswali kama haya bila aibu lo, ila sishangai kama yeye amejitangaza kutoa mimba mbili, ajabu ipo wapi? Mwingine akakomenti kuwa kwani huyu mama alikuwepo jamani, du bongo jamani. Mwingine akakomenti huyu Wema hajiwezi, hizi mada za nini hapa na itasaidia nini kama mambo hayo yalikwisha pita? Mwingine akakomenti Wema mchonganishi jamani, alichokifanya sijapenda. Mwingine akakomenti kuwa yani mimi sijielewi, lakini hili nimeliona sio sahihi. Mtu alishafariki miaka mingi jamani, mimi nilikuwa shule mpaka sasa na watoto wawili, bado mnaongelea kifo chake. Sasa mlitaka tufe sisi? Yeye asingekufa? Kufa ni kufa tu. Komenti ni nyingi sana kutokana na hicho Wema alichokifanya, na watu wengi wameonyeshwa kuumizwa. Hakuna hata aliyemuunga mkono LULU, hakuna aliyemuunga mkono Wema, wote wanamuonea huruma sana LULU kwa sasa hali aliyokuwa nayo. Utaniachia ujumbe wako hapo, tuma komenti yako. Wewe unaonaje Wema kwa hicho alichokifanya? Hamtaki radhi LULU ama unaonaje wewe, ni sahihi Wema alichokifanya kukumbusha mambo yalikwisha pita, ama unachukuliaje hilo? Utatuma ujumbe wako kupitia akaunti yangu ya Instagram ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika Komba, utaandika JCKLN, utaandika hapo ujumbe wako nami nitapita nayo. Kumbuka tu hii ni Rau Media, sina la ziada.